Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Zijue Parokia Zetu. Kipindi hiki tutafahamu mambo mengi zaidi yanayohusu parokia zetu. Na leo tupo katika parokia ya Rosana ambayo ni parokia kongwe ndani ya jimbo la Musoma. Parokia hii imetimiza miaka 75 tangu uinjilishaji ulivyofika ndani ya parokia hii na wamisionari wa shirika la Maryknoll. Tutakuwa na mahojiano na baba paroko wa parokia hii Padre Albinus Riziki, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa halmashauri ya Walei ambao watatueleza mambo mengi yanayohusiana na parokia hii, lakini pia mafanikio walioyapata ndani ya miaka 75 tangu uinjilishaji. Utakuwa nami Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Ungana nami mpaka mwisho. Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo hali halisi ya mazingira ya parokia ya Rosana ambapo kwa asilimia kubwa mvua zinaendelea kunyesha na saa hizi ni majira ya saa 4, lakini hali iko kama hivi ilivyo. Tunawashukuru sana parokia ya Rosana kwa kupata baraka ya mvua, lakini kwa mazingira haya mazuri ambayo yanaonyesha uhai, kwa maana kwamba mazao, mifugo, binadamu wanaendelea kupata mandhari mazuri kupitia mvua na hali kadhalika na kutengeneza mazingira mazuri ya hali ya hewa. Asante na endelea kuwa nasi.
Sifu Yesu Kristo.
Tuendelee.
Hapa mimi ni Padri Urbanus Riziki, padri wa shirika la mapadri wa kazi ya kitume ya Roho Mtakatifu yenye makao yake makuu kule Sabuko Sanya Juu. Na mwaka huu shirika limefikisha miaka 50, limezindua jubilei ambayo ni ya kusherehekea miaka 50 hapo mwakani, mwaka 2024. Na niko hapa kwenye parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili, ambayo ni parokia ya Rosana katika udekano wa Tarime. Hii ni parokia iliyoanzishwa tangu mwaka 1948 na mapadi wa Maryknoll ambao waliweka msingi kabisa kwenye parokia hii, na hivi kwa sasa imeadhimisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Na mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 3 ndio tulisherekea miaka 75 ya parokia hii. Kumbe tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana wale wote walioanzisha, wamisionari, wa Maryknoll, wa mapadri na masista waliotangulia pia kufika hapa, na hata sisi ambao wengine tulikuja kuendeleza utume huu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote na waumini wote ambao wamepata huduma hizi za kiroho katika parokia hii. Kumbe kwa uhalisia kabisa wamepita mapadri wengi kwa awamu mbalimbali. Awamu ya 1948 kwa miaka 25 kulikuwa na mashirika hayo ya Maryknoll pamoja na shirika la mapadri wa jimbo na mapadri wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu. Na tuseme katika ujumla wote waliopitia mapadri hapa ni mapadri kwa idadi wanaweza kuwa ni zaidi ya 30 waliopita hapa.
Umetuambia parokia inatimiza miaka 75.
Ndiyo.
Mna nini cha kujivunia kama waumini wa parokia hii ndani ya hiyo miaka 75?
Kwa kweli kikubwa cha kujivunia hapo ni hasa uinjilishaji na imani ya waamini ambayo kwa kweli imewakusanya watu toka kule parokia ya Hispania upande wa Kenya na upande wa huku Tanzania, imewakusanya kutoka maeneo mbalimbali na ikazaa pia maparokia mengine Ikiwepo parokia ya Tarime, parokia ya Nyamongo, parokia ya Nyamwaga, parokia ya Rogoro, na kwa kweli tunaona kwamba imezaa matunda, na hata leo tunaweza kusema ina wajukuu na ina watoto. Kwa hiyo tunalojivunia kubwa ni uimani na uinjilishaji huo ambao ulifanyika.
Kuna taasisi ngapi katika parokia hii? Taasisi zilizopo katika parokia hii.
Katika parokia hii kuna taasisi mbili, taasisi ya shule hasa ya msingi ya St. Mary Immaculate na taasisi ya afya. Tuna huduma ya afya hapo kwenye kituo chetu cha Rosana, zahanati yetu ya Rosana ambayo imekuwa ikitoa huduma za kiafya, na shule hata hii ya St. Mary imeendelea kutoa huduma ya elimu, na hata mwaka huu waliohitimu darasa la 7 wamefaulu vizuri, na tunaona ni tunda la miaka yote hii ya jubilei yetu. Asante.
Mna miradi yoyote katika parokia hii?
Katika parokia yetu tuna miradi hasa kubwa ni mradi wa shamba tulionao, mradi wa miti, na pia tuna miradi midogo midogo katika vigango vyetu ambayo inawasaidia pia kuinua mapato katika vigango na katika parokia.
Mna idadi ya makatekista wangapi katika hii parokia?
Kwa sasa tuna makatekista 15 na wawili walihitimu mwaka huu katika kile chuo cha Komuge, na mwakani tunatarajia pia tutapeleka pia wengine kwa ajili ya kwenda kusoma kule. Asante.
Mna waseminaristi?
Waseminaristi wapo, ni waseminaristi wadogo wako kwenye zile seminari ndogo za Makoko na nyingine kule Shinyanga, na hivi ni wale ambao wako katika vidato vile vya kuanzia kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu.
Matarajio ya parokia ni nini sasa?
Matarajio ya parokia yetu kwa kweli ni hasa kufanya jitihada kubwa sana za kuendelea kuinjilisha kwa kina ili kufufua uhai mkubwa kabisa ndani ya jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, na tunatamani ziongezeke. Na matarajio mengine ni hasa katika eneo la Nyabasi ambapo ni moja ya senta za parokia hii. Tungetamani kweli iweze kuitwa parokia, izalike parokia pale, na hivi itazidi kufanya huduma za kuinjilisha kuwa karibu na wale watu kule, na kufanya hata wao wajisikie pia kwamba wako tayari pale karibu kusaidiana na padri atakaye kuwepo kule kwa ajili ya huduma, kwa sababu sasa hivi padri yuko mmoja na analazimika kutoka umbali mkubwa kwenda kule kuhudumia, na mara nyingi anaenda labda mara moja kimzunguko, mara moja kwa mwezi. Basi tuna matarajio kwamba kuongezeke parokia mpya na pia kuongezeke wahudumu kwa maana ya mapadri pale, na hivi kutoa huduma kwa waumini wetu kwa ukaribu zaidi.
Hali ya ukeketaji ikoje na nyumba ndogo katika parokia hii kwa waumini wetu?
Kwa waumini wetu kwa kweli ukeketaji bado ni tatizo, na hili linajitokeza kuanzia mwezi huu wa 12, mwezi wa 12 mwanzoni kwenda mpaka katikati kule. Hili swala bado linafanya pia watoto hasa wa kike wengine wanatoroka hata nyumbani mwao kwa sababu ya kuogopa zile shinikizo la kuambiwa kwenda kwenye ukeketaji. Na tunashukuru pia kwamba kwa kweli wengine wamepata fursa hizi za kupelekwa kwenye shule za pre-form 1, na hizi zinawaepusha katika kipindi hicho wasiwepo katika yale mazingira ya kupelekwa kwenye ukeketaji.
Kwa hiyo unachotaka kutueleza ni kwamba kanisa kupitia elimu inayoendelea kuitoa kwa watoto wetu juu ya madhara ya ukeketaji limezidi kupata mafanikio makubwa.
Mafanikio hayajawa makubwa sana kwa sababu bado tunaona pia pamoja na nguvu kubwa ya elimu na kutoa pia mwamko mkubwa wa kuonyesha kwamba hii ukeketaji kwa mabinti hautakiwi tena, Lakini wenyeji wamekuwa na yale mazoea kwa kusema kwamba asipoenda kule hataolewa. Na hivi inaonyesha kwamba ni kichocheo pia cha kufanya wale waende kule ili waolewe kadiri ya mila na desturi. Lakini kumbe elimu inaendelea kutolewa, lakini bado wale wanawavuta, na pengine hata wale ngariba wanaofanya shughuli hizo na wenyewe wanakuwa wanapata yale maslahi yao ya kukusanya hela. Kwa mfano kila mmoja wanaweza kukusanya kuanzia 30 mpaka 35. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kichocheo cha mapato pale wanachokipata, ndio maana kinaendelea kufanya hivyo. Na kingine, pamoja na kwamba tunaendelea kuhimiza kwamba jamani, tufanye ukeketaji usiwepo, lakini tuhimize zaidi wale wa kiume waende kufanya tohara iliyo salama kwenye vituo vya afya, lakini bado unaona bado msukumo unazidi kuwepo kutokana na zile desturi na yale mazoea ambao wanataka yaendelee. Kwa hiyo bado tunaona kwamba haijazaa matunda sana. Tunaweza tukasema labda ni asilimia kama 50, bado 50 nyingine inahitajika bado iendelee kupokelewa na watu wetu, hasa wenyeji.
Hali ya nyumba ntovu ikoje katika parokia hii?
Kwa kweli katika parokia hii ya Rosana, nyumba Ntobo nimeisikia kama historia, ila kwa macho yangu kwa kweli sijaihakiki pale kabisa kwamba iko hivi. Ninaisikia tu kwa hao wengine wa parokia za jirani huku, lakini kwenye hii ya Rosana kwa kweli mimi mwenyewe sijapata kesi ya uhalisia wa hilo jambo.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kanisa elimu imefika kwa watu na wameielewa na kutambua madhara ya nyumba tovu.
Nyumba Ntobo ambayo kwa kweli imekuwa ikisemwa kwamba ni sehemu ya mila na desturi zao, kwamba mtu anayekosa mtoto basi anaweza akachukua mwanamke huyo akakaa akazaliwa akazalisha watoto na wale wakahesabika sasa kama sehemu yake. Lakini hilo tunaliona kiimani pia sio jambo jema na wala sio la kuendeleza. Kwa hiyo na mimi naliombea pia hata kwenye maeneo mengine ya Ukuriani huku liendelee kutoweka, lisiendelee kupewa nafasi, kwa sababu tunajua kwamba hizo sio ndoa iliyo halali na zinaenda kinyume pia na mapenzi ya Mungu.
Padre, kama una wito mwingine chochote cha kuongezea wewe kama padre?
Pia kama mimi kama padri kwa kweli nimeona pia katika uinjilishaji katika eneo hili tofauti na pengine hata kule nilikozaliwa kule Kilimanjaro, ambao unakuta mtu amezaliwa ndani ya familia ya Kikristo, lakini huku unaweza kukuta mtu amezaliwa wale wazazi wasio wa Kristo au pengine ni mchanganyiko wa madhehebu. Kwa hiyo unakuta ndani ya mji mmoja unakuta watu wanakuwa na wako katika hali tofauti za kiimani, na hizi wakati mwingine zinaleta kitu kama sio kama si malumbano, lakini kama utofauti na utofauti ule unawafanya pia hata wale wanafamilia wanakuwa kama wanagawanyana hivi, na wengine wanaanza kuona mwingine wa dhehebu hili sio huyu mwingine hivi.
Mkinzano katika imani.
Kwa hiyo tunachoendelea kuhimiza ni kwamba pamoja na ule utofauti wa hayo madhehebu, bado waendelee kuheshimiana, waendelee kutambua kwamba Mungu wetu ni mmoja, na kwamba huyo Mungu pamoja na hizi tuseme ni itikadi za kimadhehebu zisiwagawe wale wanafamilia, ziendelee kujenga madaraja ambayo yanajenga kwamba wote tunaenda njia moja na kwamba wote tunamkiri Mungu wetu ambaye anataka tuzidi kuchochea zile karama za amani, umoja na upendo katika miji yetu.
Hali ya upokeaji wa sakramenti katika parokia hii ikoje?
Upokeaji wa sakramenti unafanyika vizuri na watoto na watu wazima wanashiriki sakramenti hizo, ila nimeona pia kwenye upande wa watu wazima hasa unakuta kama mama ameolewa sasa kwenye nyumba kwenye familia akawa ni mke wa pili au wa tatu, na anatamani abatizwe, anatamani pia apate komunyo ya kwanza au ekaristi takatifu. Basi tunapoenda kuwashauri wale waume wajaribu kuweka sasa mazingira rafiki ya kupokea hizo sakramenti. Kwa mfano kufunga ndoa, Basi unakuta wanaume hasa wakina baba wanakuwa hawako tayari, wanasema kwanza, mimi siwezi kuwaacha hao wengine, hao wote ni wangu, kwa hiyo ninakuwa nao. Kwa hiyo tunaendelea nao kwa uvumilivu, ila tunaendelea kuwapa moyo wale wakina mama waendelee kujifunza yale mafundisho, na kadiri wanavyoendelea na huruma ya Mungu waendelee kuikimbilia, itazidi kuwapa pia matumaini kwamba Mungu anaweza kupangua vizuizi ambavyo vinawazuia katika kupokea hizo sakramenti.
Ni changamoto gani Father?
Asante sana.
Changamoto?
Kwa kweli changamoto kwenye parokia hii ziko nyingi. Mmojawapo ni changamoto kwa kweli kwenye swala la maisha ya vyama vya kitume ambavyo tunaona vingine kwa kweli vipo kama Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo sasa imekuwa na wale wanachama ni wale wale, na wengine sasa ni wagonjwa na wazee. Jitihada za kuendelea kutoa semina na kuhamasisha bado hazijaweza kuwaleta wengi katika hicho chama. Na lingine tunaona pia kwenye parokia yetu licha ya miaka hiyo 75, vyama vya kitume kama UWAKA, kile chama cha wanaume, kwa kweli wa Katoliki kilikuwa hakipo, na ndio tunaanza hii jitihada za kuendelea kufufua. Na wakati mwingine unaweza kushangaa kwamba wanaume wapo ndio, lakini ile majitoleo sasa kwenye vyama vya kitume inakuwa shida. Lingine tunaona kuna changamoto kwenye masuala ya matoleo. Matoleo hasa upande wa sadaka, zaka, hata mavuno ya shukurani tunaona yani yanaenda kwa kusuasua. Hatuoni kama ya moyo ule unakuwa kabisa moyo wa ari tunachokitamani, na wakati mwingine tunasema tungetamani tufikie lengo fulani, lakini tunakuwa hatufikii. Na wakati mwingine inawezekana ni mazingira basi ya kwamba tumekuta tuko kwenye eneo la watu wako vijijini, ni tofauti na maparokia yaliyoko maeneo ya mijini. Unakuta wako watu mchanganyiko, vipato tofauti, na hata ile ari ni kubwa zaidi. Hilo lipo. Tuna changamoto pia kwenye swala zima la uinjilishaji, kwenye vifaa vya uinjilishaji. Tunaona gari letu huwa pia ni la miaka mingi kidogo na linachukua sehemu kubwa katika kufanya repair za hapa na pale. Na pia tunaona vitendea kazi kwa makatekista wetu. Wengine wana baisikeli, tunamshukuru Baba Askofu alitoa baisikeli. Lakini pia wengine sasa wameanza kuwa, wengine makatekista ni wazee, na wenyewe inaonyesha pia kwamba sasa baisikeli zitakuwa pia kwao zinakuwa tena ni ngumu. Wangependa wawe na chombo kama pikipiki hivi kusaidia. Kwa hiyo na hilo tunaendelea kulifanyia kazi. Tunashukuru sasa kwamba tuna makatekista kama watatu wenye pikipiki sasa. Lakini tunatamani wengi wawe na pikipiki ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sasa kama parokia mmejipangaje kukabiliana na hizo changamoto
Changamoto hii
zote kwa ujumla? Kwa mfano masuala ya uinjilishaji, lakini pia hizo changamoto, kwa mfano gari, parokia imejipangaje au shirika lina mpango gani?
Kwa kweli shirika letu ni tofauti labda na mashirika mengine, lenyewe halileti usafiri.
Usafiri.
Kwa hiyo hapa inabidi kwa kweli ni kutumia zile rasilimali zetu hapa ndani pamoja na kutumia basi na wafadhili walioko nje ili kuweza kutafiti na kupata hivi vyombo vya usafiri. Na tunatamani hata kwenye upande wa shule, gari letu la shule liko moja, na lenyewe pia lina changamoto za kuharibika hapa na pale, na sasa tunajipanga tuweze kununua gari jipya kwenye upande wa shule pia. Na changamoto kwenye mambo ya uinjilishaji, kwa kweli tumeona kwamba licha ya kutokuwa na vifaa vitendea kazi vya makatekista, tumeona sasa tuendelee kuwekeana mikakati kwenye vigango tuweze kuwawezesha makatekista kuwa na chombo cha moto cha kwenda kutoa hizi huduma. Na tunamshukuru Mungu kwamba makatekista waliopo, ingawa wengine wameanza kuwa wazee, lakini Moyo wa kujitolea upo kila wakati. Na kwenye upande wa hizi rasilimali za kikanisa katika utoaji wa sadaka na zaka, tumeona pia tuwe na semina za mara kwa mara na pia kuwekeana pia mikakati ya utoaji kuendana na viwango na kwenye vigango vyetu, ili tupate makusanyo pia yaliyo vizuri, tuweze kusaidia jimbo na parokia. Za huko juu uhamasishaji huo haujafika au kwenda huko, na pengine labda ni kwa sababu ya hizi taratibu za WAWATA lazima kuna kuchangia na nini. Sasa wengine wameona labda hawawezi kuchangia, unaona. Lakini ninaguswa kwamba ni udhaifu ndani ya parokia kwa kweli. Ungekuta WAWATA ni jambo la kujivunia, kwa sababu wanawake wa Katoliki wajivunie Ukatoliki na wazidi kushiriki kwenye ile ya Ukatoliki. Kwa hiyo mimi ninachoomba kabisa, hata wewe umetuona hivyo, basi tunaomba kabisa pamoja na kutuombea, lakini uendelee kuhamasisha kupitia ule uongozi wa jimbo wa WAWATA, hasa ukitembelea, uwe na kutembelea huku na kuhamasisha wanawake waweze kuwa kila mwanamke aweze kujitambua kwamba yeye ni Mkatoliki na ni WAWATA.
Kwenye parokia hii kuna mradi wa WAWATA ambao unasimamiwa na idara ya maendeleo ya wanawake jimbo,
Idara ya maendeleo jimbo, ile ya Monica, niliona walipokuja hapa kweli walikutana na hao akina mama na walitengeneza mara ya kwanza ile juisi hapo.
ile ya Monica Willigard.
Mara ya pili usiona walirudi wakatengeneza na vitu vingine, baadaye wale wakina mama wakawa sasa wanaendelea kujiendesha wenyewe. Kwa hiyo naona ilikuwa ni msukumo mzuri
Sasa hawa waliokwisha pata hii elimu wana mpango gani sasa kwenda huko vigangoni kutoa elimu hiyo ili kuwahamasisha wanawake wengine?
kuhamasisha. Kwa kweli walipangana kwenda na hapa wametokea kwenye vigango vilivyo jirani jirani kama huku Nyarero, Kemakorere, Magoma huko waliweza kujiunga huko. Ila huko juu mbali sana wajapeleka hiyo nani hiyo hicho kikundi.
Kwanza ni kushukuru kwa kutenga muda wako wa kuwa nami katika kipindi hiki.
Nashukuru sana. Asante sana. Na mimi nashukuru sana kwa kutenga nawe muda wako ukaja kwetu huku Rozana, nchi ambayo tungesema ni asali na maziwa.
Asante. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Masana Nyambale. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri walei parokia ya Rozana, ambapo parokia yetu ilianzishwa mnamo mwaka 1948 na mapadri ambao walikuwa wametokea katika parokia ya Kowaki, hususan Padri Blinigan wa shirika la Maryknoll, wa shirika la Maryknoll. Yeye ndiye aliyeanzisha parokia hii 48. Kuanzia hapo parokia ilikuwa chini ya shirika la hao wa Maryknoll kwa muda mrefu tu. Baadaye ndio basi, baada ya shirika hilo kuwa limefikia mwisho wake, wazawa wakawa sasa tunao mapadri hao wazawa ambao mpaka sasa hivi ndio wanaendelea kuliongoza hili kanisa. Kanisa hili kuanzia miaka hizo, kuanzia mwaka 48 hadi leo lina umri wa miaka 75 na vigango 13, jumuiya 53. Mwezi wa 8 tarehe 3 tulifanya sherehe ya jubilei ya miaka 75 ambapo ilienda vizuri, ilifanikiwa, na tunategemea Mungu akipenda basi tuje tufikie hiyo miaka 100 ya jubilei.
Hizi jumuiya ndogo ndogo 53 zote ziko hai?
Hizi jumuiya 53 zote ziko hai, kasoro moja ndio inasuasua kidogo, Lakini tumejaribu kuingilia kati masuala yao, na sasa hivi inaendelea vizuri, maana wanasali.
Ni kitu gani kama parokia mnachojivunia?
Na sisi tunachojivunia kama parokia kwa umri wa miaka 75, parokia ilipoanzisha ilikuwa na vigango vitatu. Sasa kwa muda huo wote tumejaribu kuzalisha vigango hadi vimefikia hivyo ambavyo ni 13, na vyote viko hai na uongozi wake vizuri tu na maeneo ya kutosha kabisa.
Kwa sasa mna idadi ya waumini wangapi?
Parokia yetu ina zaidi ya waumini zaidi ya 3,000 na kuendelea.
Kwa hiyo idadi kubwa ya waumini inaweza ikawa moja ya mafanikio ambayo mmeyapata katika parokia hii.
Ndiyo, ni idadi ya waumini imesaidia sana hata kwenye michango. Haikuwa na shida sana kwa sababu ya wingi wa waumini tulionao.
Hii unaweza ukaona idadi labda ya mapadri ambao ni wazawa wa parokia hii.
Parokia hii ina mapadri wako 6 wa kidogo.
Wote hao wanafanya utume wao katika jimbo letu au wako katika?
Kuna wote hawako wote kwenye jimbo hili. Kuna mmoja yuko Kenya, Isebania pale.
Kwa upande wa nyumba ntovu ikoje?
Kwa kweli hilo tendo limepungua sana. Kwa sasa hivi nyumba ntovu imepungua kabisa, watu wameelimika. Watu kwa mfano kwenye maeneo yetu haya, parokia yetu hii, miaka hata mitatu inaweza ikapita hujasikia kitu kama hicho. Yamepungua kabisa kwa asilimia 90 na kitu. Sikatai kwamba hayapo, lakini hiyo kitu imepungua sana.
Unadhani kupungua kwa nyumba ntovu ni moja ya kazi za Kanisa Katoliki katika kutoa elimu, kuhimiza madhara na changamoto wanazokumbana nazo wanaolewa kwenye nyumba ntovu?
Ni kweli hiyo ni changamoto nzuri sana ambayo kanisa limefanya, kwa sababu makanisani watu wameelimishwa, wamefundishwa kwamba madhara ya nyumba ntovu ni yapi, na misaada mbalimbali imetolewa kwa wale ambao labda akina mama wale ambao hawana vijana. Kanisa sasa hivi linajitahidi kuwasaidia pale panapowezekana. Wengine mpaka wananunuliwa na viwanja, wanajengewa, wanaanzishiwa misingi, wanaanzishiwa hata misingi ya maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kwamba basi ni bora tungekuwa na redio ya jimbo, na hata jana kwenye kikao hilo tulisemea kwamba kwa katika jubilei hii ya Baba Askofu, jimbo litengeneze nini kwa ajili ya kumbukumbu ya jubilei yake. Sasa hilo ni mojawapo ambalo tulisema kwamba jimbo liwe na redio yake ambayo iandaliwe vizuri, ambayo itasikika maeneo yote, sababu kuna redio zingine hata hazisikiki sehemu.
Kwa hiyo mnatamani muwe na redio yenu ya jimbo kwa ajili ya mafundisho mbalimbali yakiwemo kama haya, kutoa elimu juu ya madhara ya nyumba ntovu, watoto wanaofunga ndoa kutohudumu kwenye ndoa zao na changamoto zingine zinazotukabili sisi kama waamini.
Ndio. Ni kweli itatusaidia sana kwa asilimia kubwa. Tunaomba ikinani hivi itatusaidia, tabadilisha hata sura ya tabia ya wa Kristo.
Mpendwa mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa parokia hii ya Rozana ambaye ametujuza mengi kuhusiana na parokia hii, lakini kama baba ametuasa mambo mengi ambayo sisi kama waamini na wanandoa tunapaswa kuyafuata ili kuendelea kulinda maadili yetu ya Kanisa Katoliki, lakini pia kulinda maadili yetu ya utamaduni wetu wa Tanzania. Mpendwa mtazamaji, mbele yako ni mwenyekiti wa vyama vya kitume parokia ya Rozana. Atakwenda kutuelezea ni vyama gani vilivyopo katika parokia hii na namna wanavyoendeleza utume wao katika parokia hii. Karibu mwenyekiti wa parokia ya Rozana ili uweze kutueleza ni vyama gani vya kitume vilivyopo katika parokia hii. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Mathias Itembe John Nyasenso, ni mwenyekiti wa vyama vya kitume parokia ya Rozana. Niko jumuiya Mtakatifu Paulo, kigango cha Rozana. Asante. Kuna vyama vya kitume takribani 6 hivi. Kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna Huruma ya Mungu, Kuna WAWATA, kuna VIWAWA, kuna Utoto Mtakatifu wa Yesu, kuna Watumikiaji. Hivyo ndivyo vyama tulivyo navyo. Na pia tulikuwa na mpango wa kuanzisha chama cha UWAKA, lakini tumeisha jaribu kwa kila namna, bado hatujapata kufanikisha. Tumeisha kutana karibu mara tatu, lakini kila tunapopanga kukutana huwa hawaonekani.
Unadhani changamoto ni nini kwa vile maana UWAKA ni umoja wa wanaume wa Katoliki. Kwa nini wanaume hawajitokezi kuunda chama chao kama wababa wa familia?
Wanaume kwa kweli naona kuna changamoto ambayo sisi kwa kweli tunashindwa kuelewa tatizo liko wapi. Maana hata tukienda kwenye jumuiya utakuta wababa ni wachache sana kwenye jumuiya. Unaweza ukamkuta ni mmoja tu au wawili. Sijui wanasema majukumu majukumu, wakati ni watu ambao wanatakiwa waingize kabisa kanisani na wajenge kanisa. Kanisa likiwa na wababa linaweza kuwa na uhai na nguvu ya kufanya kazi, sababu wababa ndio kichwa cha familia. Sasa tunashindwa kuelewa changamoto inayofanya wababa wasi.
Labda mmewahi kukaa nao mkaongea nao wakakueleza kwa nini wanashindwa kuja katika kanisani kuunda chama hicho?
Baadhi ya watu wanasema kwamba kazi za uzalishaji zinawatinga, lakini hiyo nikaona sio sababu.
Wewe kwa utafiti wako umebaini ni nini? Wana moyo wa kumtumikia Mungu kupitia chama chao au ni wao tu wanaamua kuwa hivi?
Ni wao tunaona wanaamua tu kuwa na kauzembe, sijui wanaona ni aibu kuona kuwa na hicho chama.
Lakini vyama vingine hali yao ikoje? Mwitikio wa vyama vingine ukoje?
Vyama vingine japo ni kwa uchache sana, lakini kuna mwitikio angalau wakipanga hata kukutana. Kwa mfano huruma ya Mungu tunakutana kila mara, kila mwezi mara mbili kwa kila kigango. Tunavitembelea kila kigango, tunafanya mzunguko. Zamu hii tunakuwa Rozana, zamu hii Magoma, Mugabiri na sehemu zingine. Na Moyo Mtakatifu wa Yesu walikuwa ni wengi, lakini wameregea regea, wamebaki ni wachache sana. Isipokuwa wanakutana kila Ijumaa ya kwanza mwezi, wanakutana hapa parokiani na sala zao wanaendelea nazo.
Na hali ya vijana VIWAWA katika parokia hii ikoje?
Hali ya vijana VIWAWA katika parokia hii kuna nguvu, wao naona wako vizuri kabisa, kila wanapoitana wanakutana.
Asante.
Mimi Justina Matinde ni mhasibu wa parokia, pia ni mhasibu wa kigango changu. Nilikuwa napenda uhamasishaji huo angalau kamati tendaji, angalau hii WAWATA itufikie na pale kijijini, maana hatuna uhamasishaji wa WAWATA. Wanawake wengi ukweli wamejisahau kule kijijini. Ningependa wajue kwamba Ukristo wao mwanamke yoyote Mkatoliki anatakiwa awe WAWATA. Yaani hatuna hilo kijijini, kigangoni kwetu kabisa. Na ningependa watoto wa kike wajiunge na elimu ya Ukatoliki, wajue kwamba Ukatoliki wao unaendana na WAWATA, huo ndio utaleta uhamasishaji wa WAWATA wa kina mama wajue Ukatoliki wao.
Ninyi kama wanawake mnajivunia nini kuwepo kwa parokia hii ya Rozana hapa?
Tunajivunia kuwa WAWATA.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi. Bila shaka umepata kujifunza mengi na kusikia mengi kuhusiana na parokia hii kongwe ya Rozana. Umemsikia baba paroko na ameelezea mambo mengi yanayohusiana na parokia hii, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya Walei ambaye amepata kutujuza mambo mbalimbali na kutoa maoni yake juu ya wanandoa na masuala mazima yanayohusiana na familia. Lakini pia tumemsikiliza mwenyekiti wa vyama vya kitume wa parokia hii ambaye ametuelezea hali halisi ya uhai wa vyama vya kitume ndani ya parokia hii. Ulikuwa nami msimulizi wako Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Asante kwa kuwa nami.
Jubilei.